E bana, baada ya siku ya jana Kajala kufanya press conference, alizungumza mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo aliulizwa ni kuhusiana na tuhuma ambazo amepewa na Harmonize za kuuza Range, au sio? Kajala alisema kwamba hajaiuza hiyo Range na alikataa hizo tuhuma, lakini kitu pia ambacho alikizungumza kuhusiana na lile swala ambalo Harmonize alisema kwamba 10% za maingizo yake yote alikuwa anampa Kajala wakati wako wapenzi, au sio? Sasa jana pia Harmonize alisema kwamba anataka kulewa, akilewa ata expose mambo mengi sana ama atazungumza mambo mengi sana ambayo yanaendelea ama yalikuwa yanaendelea kati yake na ex wake huyo Kajala, au sio? So ninachokuambia sasa hivi Konde Boy ameshalewa, na ukipita kwenye Insta story yake kuna vitu vingi sana ambavyo anaviandika kuhusiana na maisha yake pamoja na Kajala wakati huo wakiwa wapenzi. Of course ni vitu vingi sana ambavyo anavizungumza, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza ni kile kitendo cha yeye kuchukiwa na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, au sio? So anazungumza kwamba kwa nini Paula anamchukia Harmonize ni kwa sababu Harmonize kuwa kwenye mapenzi na mama yake. Story yake ambayo ameiweka hapa ni ndefu sana. Of course unaweza ukapita pia kwenye Insta story yake ukaisoma. So kwa hivyo wakabadilishana namba na nini na vitu kama hivyo, lakini Harmonize alimuona ni mtoto, alishindwa kumzingatia. Na wakati anamaliza shule, Paula alivyokuja nyumbani alikuta penzi la Harmonize na Kajala limeshakolea. Hapo ndipo ikaanza hiyo chokochoko ya Paula kumchukia Harmonize. Umeelewa? Ni vitu vingi ambavyo vinaendelea. Moja kati ya kitu ambacho Paula amejibu ni kumwambia Harmonize aendelee kuvuta vitu vyake na aachane na maisha yake kabisa, au sio? Kuna huo ugomvi ambao unaendelea kati ya Paula pamoja na Harmonize, umeelewa vizuri kwa sababu ya kile ambacho kilizungumzwa na Kajala siku ya jana kwenye press yake. Sasa kutokana na hichi ambacho kinaendelea, mwigizaji lakini pia na mfanyabiashara Faiza Ally bwana, yeye amechagua upande. Amemposti Harmonize hapa na ameandika kwamba mimi sasa hivi likitokea jambo lolote nitakuwa mtetezi wa wanaume, kwa sababu wanawake wana watetezi wengi sana. Hawa viumbe wanahitaji huruma zetu, wanatulea na kutuheshimisha sana, na burudani juu wanatupa. Hashtag mtetezi wa wanaume Tanzania. Yaani kuanzia sasa hata baba mtoto wangu akikosewa ninamsimamia. Ameweka hivyo kwamba yeye kwa sasa ni mtetezi wa wanaume. So design fulani kama amechagua upande hivi, amechukua upande wa Konde Boy ama wa Harmonize, na ameamua kumtetea Harmonize kwa sababu amezungumza kwamba wanaume tunahitaji huruma, tunahitaji ile kupetiwa petiwa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa ajili ya wanawake wetu, lakini kikubwa zaidi tunawapatia burudani pia, kwa mujibu wa Faiza Ally alivyozungumza. Sio, umeelewa vizuri? So this is trending story kwa sasa na kitu ambacho kina bounce sana kupitia social media, hasa kwenye issue za ENT ama entertainment kutokea ndani ya Plus 255. Ni vita kati ya Kajala pamoja na Harmonize, lakini pia Paula pia ni moja kati ya watoto ambao wanahusishwa kwenye hiyo vita, au sio bana? So Faiza yeye ameuchukua upande na upande wake ni upande wa Harmonize, so amekuja hapa kumtetea Harmonize. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia tuambie wewe mtazamo wako ni upi? Je, kumsema ex wako au vipi kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu ni maisha yaliyopita, iko sawa kutoa zile siri za ndani, kwa sababu kuna siri za ndani ambazo zinaibuliwa hapa. Na sasa hivi Harmonize amemwambia Paula kwamba usijitoe kwenye hii vita, vita iko pale, acha moto wake, lakini ushanizalilisha sana kutokana na ile video ambayo Paula aliitoa, umenielewa vizuri. So anamwambia kama na video nyingine weka, tuzidi kwenda mjini zaidi. Sasa hivi kumekucha na vita inaendelea kati ya Kajala, Harmonize pamoja na Paula bana, au sio? Tuambie kwenye comment wewe mtazamo wako ni upi.